Wiki hii katika Kupatana.
Mara mwisho ukiongea na Esther ilikuwa ni lini?
Kama miaka 3.
Miaka 3.
Sasa kuna kimzae kilikuwa kinataka huyu mtoi wangu.
Ndio mother akakuja kuniambia ati huo ndiye anataka ati anioe. Ingekuwa hata ni pesa anapewa aniue, angeniua.
Mama, huoni kama hiyo time ulienda extent mbali sana, mtoto wa 18 years?
The show that you're watching is about real people who have made real mistakes and whom it has taken them a lot of courage to expose themselves and their issues on TV. Please, and I ask of you, please, let us not troll them on social media. Instead, let us learn from their mistakes. Because today it is them. Tomorrow it could be me. The day after tomorrow, it could be you. Remember, this is not a reenacted or a scripted show. This is a real show. This is Kupatana Show. Ladies and gentlemen, this is the Kupatana Show. And of course, right on it. Hey, now allow me to take a glass of water.
Haujawaambia nawapikia, Ofweneke, hujawaambia ninawapikia, niko na maposhoposho over here.
Okay, first of all, I need to understand, hiyo kupika, is it for me ama ni ya wageni?
Ni ya for visitors.
Because ukiniona, mimi ndo nahitaji sana.
Hapana, wewe uko sawa.
Eh?
Visitors wakikosana tunawapea pilipili, wakipendana tunawapea maziwa ama kajuice.
Kukonda. So when the temperature rises, you cool down.
No, tunaenda haya.
You go higher with the cooker temperature.
Kubaya hivyo.
Ladies and gentlemen, let's invite Mama Esther on the show. Mama Esther, tafadhali, as you karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Yes.
Hey, na umejua fashion ningekuhug, but of course corona.
Asante sana.
Najua hatuna corona, but lazima tujichunge.
Lazima tujichunge.
So before tuendelee, say hi, just wave. Ule ni anaitwa Brenda Jones Mwevie. Huyu anatupika later on.
Namwambia.
Hii show tunapenda kukula. Unaona vile mimi nimekula sana.
Hata mimi napenda kula sana sana.
So unapenda kula? Wewe unapenda kula nini mama?
Mimi nakulanga kila kitu.
Kila kitu.
Hakuna yenye sikulangi.
Hata nikipika chuma utakula.
So ni nini wewe una hata chuma? Mama unakulanga chuma?
Hata chuma atakula.
Chuma hapana, chuma na mawe.
No, ni vile umeunga nikafikiri unakulanga chuma.
Hey, hapana.
So mom, una watoto wangapi? How many una watoto wangapi?
Na watoto 4, vijana 3, msichana mmoja.
Msichana mmoja. Hao watatu washamaliza shule, vijana wanasoma ama wameolewa, wameoa?
Wamemaliza shule, lakini kuna mmoja ako college, mwingine ndiye hajamaliza primary.
We, lakini mama ulifuatanisha.
Mmoja sijafanya mlolongo.
Ulifanya mlolongo.
Mwingine amemaliza na Esther sasa.
Na Esther. Esther ndio first born.
Esther ndio first born.
Mama, mara mwisho ukiongea na Esther, when was it? Mara mwisho ukiongea na Esther ilikuwa ni lini?
Siwezi kumbuka juu alinitoroka kitambo.
Kama lini?
Sema tunaelekea sasa ni kama miaka 3.
Miaka 3.
Sijui ama ni 3, siwezi kumbuka vizuri.
Ukimpigia unyukola, ukimpigia simu anachukua
Hachukuangi simu yangu.
hata SMS. Mama ulikosea.
Nilikosea.
Mama ulifanya nini? Ndio mtu unajua kiburi, unajua sisi because mimi ni first born pia na najua hiyo kiburi. By the time miaka 3 imepita hujaongelesha mama, na vile mademu hupenda mama yao.
Upenda sana. Nilikosea juu sasa mi niliangalia situation yenye tunakaa nayo, mashida shida, vijana wa huko mali tunaishi si watu wa poa. Sasa kuna kimzae kilikuwa kinataka huyu mtoi wangu.
Kwanza tuelewane kimbaba. A whole daddy sugar zaddy.
Yeah?
Siku hizi wanaitwa zaddy.
Eh?
Zaddy alikuwa kama miaka ngapi?
Alikuwa mzee hivi kitu tuseme kaa 40.
Mzee kama gapi? Kama gapi?
40.
Guy.
Na Esther alikuwa mom.
18.
Hey mom. Huyu ni freedom fighter.
Sasa ule mzee ana pesa.
Si wewe ungemshukua ama wewe ulionaje?
Eh? Hakuwa ananitaka mimi, alikuwa anataka mtoi.
Unataka na mtoto. Na mama uliconsole.
Na nina shida. Na
So umze hiyo pesa alikuwa anakupatia wewe ama alikuwa anataka kupatia mtoto?
alikuwa ananipea mimi.
So mtoi hakuna pesa alikuwa anapata yeye.
Mtoisi alikuwa anakataa. Saa hiyo si ndio ilifanya ahepe.
So katuliepa cause already ushachukua the money kwa huyu mzee. Huyu mzee hakuwa anataka umrudishe pesa yake.
Venye alihepa sasa nilimwambia sasa ile mchoro tulikuanga nayo ime backslide. Sasa hakuna venye tunaweza. Wewe enda tu utafute mwingine.
Wow.
Enda utafute mwingine. Lakini unajua ile ilikuwa ni shida. Tena vijana wa huko si vijana wa poa watu wachukuane na mtui wako.
But mom, what if ningekuwa na mmoja mwenye angekuja make it mwenye alikuwa anataka Esther? Because you happen.
Wapi?
Inaweza happen mtu wa ghetto atoke ghetto aende make it in life, aingie masomo uni, aende kuwa mtu mkubwa.
Sana, saa hiyo sikuwa naiona.
Wewe unataka ikuwe happen saa hii.
Sikuwa naiona hiyo.
Ofweneke, kuna mahali shida zinapeleka mtu unaona tu huna otherwise.
Yes. Hey, but imagine 18 versus 40. 18 versus 40.
Naelewa huyu mama labda hauna uga na kuna mtu anaweza kununulia nini mzima kama tano.
Si ndio?
So mom, hebu mom
Utafanya nini?
Saa mimi nilikuwa nafanyiwa ka shopping.
niulize.
Nyumba inalipwa.
Napewa do. Sitabidi nimwambie achukuane na yeye.
Na ulikuwa ushaomba Esther ruhusa, ukamwambia mom, situation ni mbaya, nataka upiganie familia, nataka u do this on behalf of the family.
Nilimwambia akasema hiyo haiwezekani.
Hiyo time alikuwa shule ama alikuwa shamaliza?
Alikuwa shamaliza.
Form 4.
Sasa juu ya vile kumsumbua sumbua aliachia form 3.
So kwa hivyo mama hata Esther kumaliza juu ya hii story. Na huyu mzae angengoja amalize shule. Like ungemconvince mwambie
Sasa unajua nilikuwa nataka ile nilikuwa nataka yako anapush na huyu mzai. Si ati amari.
Ilikuwa tu wa push.
Wapush na yeye, mimi nikuwe nikipewa do.
Umbaba askari alikuwa anaishi around. Kwa hivyo ni msetu alikuwa anamchekea kutoka shule, anaona kaskirt.
Akitoka shule anaona ako kadem venye ni karembo.
Wa? Okay, mom. Ningependa tuangalie screen eh? Ningependa tusikie Esther anafeelaje juu ya hii story. Because you see, aim yangu na Brenda Jones is to try to bring you guys back pamoja. Tuone kama kunaweza kuwa na uelewano, na kama kunaweza kuwa na reconciliation. Una get? Mimi naweza kushow mimi personally, mimi mother aliniacha nikiwa 1 week. Nilikuja kukutana na madhangu nikiwa form 3. Na it take time sana kuforgive madhangu because nilifeel mother aliniacha, kwa sababu aliniacha kwa stairs akaishia. So by the time hata mother anadai, ilikuwa ime take time sana kufanya nini? Kumforgive. Na you happen because watu ni binadamu.
Watu ni binadamu.
Si ndio mama?
Juu nishamtumania, nishajaribu kumtumania, namwambia nisamehe.
Lakini mimi kwanza na like
Namwambia ile kitu ilikuwa nafanya lakini kwa saa hizi siwezi. Namwambia tu anisamehe.
Wewe unataka tu msamaha.
Nataka tu msamaha kwake.
Ebu, nataka tuangalie screen tuone Esther nini nini kwa roho. Guys, let's get to hear what is really in Esther's heart at this time. Guys, as you're watching at home, you might want to get a glass of water or you want to get something, probably serve something. Let's just get to know. Let's also get to understand from Esther's perspective. So please, gallery, give me the video.
Mi naitwa Esther Waithera, nimegrow ya Kariobangi South. Mi ndio first born kwetu. Madhangu juu alikuwa madha mpoa mi tukikaa na yeye, but alikuja tu akachange all of a sudden. Nikiwa shule, madhe alikuwa na job fulani. Hiyo job akarudi ikaisha. Job kuisha juu sasa yeye ni single mother. Sasa yeye hakuniambia. Nikarudi nikaanza kuonanga kuna msee alikuwa anakuja huko, mi nikadhani ni yeye alikuwanga mkubwa wa hiyo job yao. Alikuwa anakama akakuwa hata ni kama family friend. Tukamlike, alikuwa tu anakuja, si tunajua saa ni best ya mother. But pili alifika mahali anakaa ni kama ile kunikatia kunikatia. Sasa nikaenda kuambia mother, nikamwambia ndio mother akakuja kuniambia ati huo ndiye anataka ati anioe. Nikamuuliza ingekuwa hao wengine ni wasichana, Ungechagua nani kati yetu kutuuza? Akasema wewe ndio ningeuza. Sasa mi kutoka hiyo siku sasa lugha yangu na mother ikaishia hapo. Nilifeel nimemchukia, nikaona ni kama pia ananichukia. Challenge nimepitia ni mob juu vitu mingi mi hupatana nazo napata nasikia uchungu, naona kama si mamangu singekuwa napitia hizi vitu zote. Kujiforce kuenda na watu staki, ati ndio nipate tu kitu ya kujisimamia, kukula. Sahii nakaa hivi nakumbuka niko na mama mahali, nasikia nimemchukia. Maybe yeye aseme tu kenye anataka kusema, but mimi kusikizana na yeye sioni. Juu si mara ya kwanza amejaribu kupata kunitumania.
What?
I think wherever we're watching from, tumeget kusikia side ya Esther. And at least naweza sema as a person, nilikuwa na hope kusikia Esther amefungua space ya reconciliation. But now this becomes even much harder now because
Ameifunga bas. I'm sorry, I'm just so emotional at this moment. Let me just cool it down.
mi siwezi endelea hivi sahi. Natry kwa mwanaume, natry kwa strong hapa, and because nimai kuwa on the same situation. Ladies and gentlemen, this is the KUPATANA Show. I am Dr. Ofweneke alongside Brenda Jones, my co-host on the Studio B. For the first time on KUPATANA Show, allow me to invite Esther coming on the show. Esther, karibu. Karibu. Sasa, tusalimiane kikorona.
Poa.
Karibu.
Asante
Unajisikia kama unataka kusalimia mama? It's 2 years. Hiyo sira ni mobaje, Esther? Hiyo sira ni mobaje, mama?
sana. Ni mingi.
Haiwezi kabisa.
Si nimemsalimia.
Hata salamu tu. Hiyo sira ni mbaya hivi yani. Yaani umesikia hii grudge ni yani heavy hivi.
Ni kulingana na vile mi huumwa.
Mama. Ndio hii ndio huyu.
Hata nimefurahi venye tu nimemuona kwa macho. Muona tu. Nimeambia Mungu asante.
Unachiki vile kama mrembo. Alafu mmefanana. Unajua mpaka nimeshangaa mmefanana yani.
Vile tu nimemuona hivi, nimefurahia. Juu hata kumuona sikuwa namuona.
Ma'am, I'm sure kwa akili yako many times umerehearse. Kwa akili unasema the first ile siku ndaiona Esther tena tukae vizuri. Kuna kitu ya kwanza ndamwambia. Mimi nilirehearse. Ile siku nilijua ndo na madhangu, but shida ni ile day nilimeet. Kenya nilikuwa nimeplan si kitu nilisema, but listen nilikuwa na idea ile tu ndaambia mother the first time. Nini kitu ya kwanza ulikuwa umeplan kwa akili ile siku utaona Esther poa? Utamwambia.
Mi nilikuwa nimeplani siku ile tutapatana na yeye, ndamuomba msamaha. Nimwambie yenye nilikuwa namwambia, yenye nilikuwa nampitishia ikuwa kutaka kwangu. Ni ile shida tulikuwa tunapitia. No, ningemuomba tu anisamehe.
Mama, huoni kama hiyo time ulienda extent mbali sana, mtoto wa 18 years? Ufeel ni kama ulimkosea sana?
Nina feel. No, hiyo siku sikuwa naona ni kama nakosea. No, vile nilikaa saa vile alienda nikajirudisha.
Una feel kama uliona ulichukua tamaa ya pesa ukasahau mtoto wako. Hiyo ndio kitu.
Hiyo ndio niliona.
Okay. Okay.
Esther,
Yes.
let me ask, eh? Mama alikuwa mpoa, si ndio?
Sana.
Hakuna ile uzuri yenye mama alikuwa hii 18 years inaweza fanya ucancel hizi miaka tangu hii story ifanyike. As in ukumbuke ule mama before. Hamna sikia, tunasikia mama anasemaje ni situation ya hiyo time.
Kumbuka pia ame go through vitu, ame have kujiforce kwa wase hataki ndio akule apate fare ajisimamie, si ndivyo umesema mama?
Mi sikatai ghetto ni life ni hard, but niliona kwa hivyo ingekuwa hata ni pesa anapewa aniue, angeniua juu ya maisha yenye anapitia. Kwa hivyo alichoose pesa badala yangu.
I understand.
So nikaona pesa ndio ya muhimu kwake.
Mam ndio huyu. Kwa sasa kwanza hata sasa usinishow. Mam ndio huyu. Isikuwe ni SMS, isikuwe ni simu, ndio huyu face to face. Ambia mam vile una feel ile uchungu ukibeba hii miaka yote.
Usiogope. Usiogope hata.
Mi nilifeel unipendi juu mbona kwa hao watoto wote ulinichoose mi peke yangu.
Mwangalie tu.
Mami hii ni deep, eh?
Kwangu sikuwa namchukia, nilikuwa nampenda sana.
Sitaki uhold kitu yote. Sitaki uhold kitu yote because hakuna haja tukue hapa. Kaa nyinyi ule mwezi fungua roho. Hiyo ndio that's the reason why niko hapa. Na get. Because at least lazima tutoke hapa leo tukijua. Hata kama mtu reconcile, at least mlifungua roho mkaambia na vile mna feel.
Mi pangu nilimsamehe, hata kaa ni mi nilimkosea, nilimsamehea. Na mi ningetaka pia yeye anisamehe. Mi yangu nilitoa kwa roho, tena nikarudi nikachukia ule mzee. Nikaona huyu kumbe ndiye alifanyanga mtoto wangu atoke aende juu ya pesa.
Esther, tangu from your time ulienda ulihepa ukaenda kwa shosh. Na jana ukafunga hiyo story hujaongelesha mom tena. Ni nini hiyo kitu moja ili happen ile mpaka saa hii yenyewe ukiangalia mom ndio huyo hapo unasema hii kitu haiwezi. Hii msamaha acha ikae. What is that one thing?
Ni kuangalia saa ingine naona hata mi mwili yangu yenyewe ikuwa hii. Kutoka nitoke huko, hizo stress mi hukuwa nazo. Nikikumbuka hiyo kitu tu nashinda tu nikilia saa zote. Hata sitakangi mtu anashinda akinikumbusha. Juu maisha yangu ilirudi nyuma vibaya sana. Juu kama si huo mtu singekuwa hivyo.
Mbona nikusaidie na hiyo chewing gum mom? Nikusaidie na hiyo chewing gum. Una feel kama mama aliinterfere na dreams zako at some point. Unaunda kwa nini?
Mi najua hakuwa na pesa, alikuwa anatuwazolia za single mother. So sikuwa na ile ati kumpresha sana, ati kidoo nini.
Ile style kwa akili yako ya style kwa turn up kwa nani?
Mi nilikuwa nataka tu kukuwa na biashara yangu, nikuwe business woman kivyangu, nisiandikwe na mtu.
Vile mother anabonga as much as alikuwa anakutumia kama escape route ya kutoka ghetto plus na mabro. Wewe as a firstborn, zile tuongeka firstborn to firstborn. I get it. Wewe plan yako ilikuwa nini kama firstborn? Usema ile siku by the end I get do. Ndafanya hivi, ndafanya mother hivi, ndafanya mother hivi. Mwisho.
Si hata yeye alikuwa anaona kitu yote ningeenda nifanye, nilikuwa nakuja namwambia, "Hey mom, tumeenda mahali fulani, tumepata hii do. Hii do inaweza fanya hivi na hivi ama hivi na hivi. Inatusaidia, inatusaidia." By the way, mimi nilikuwa na ile akili ya mimi ndio naweza simamia hii familia, naweza onyesha hawa watoto wengine vile wanaweza endelea, but Alikuja kufanya nikaharibika tu akili zangu.
So hiyo dream haiko anymore. So sasa hiyo unataka tu kufanya vitu solo. Ni life yako, ni life yako. Wewe bonga na mabro?
Eh.
How long? As in wewe bonga na in what frequency, in a week kama mara ngapi?
Ni once once tu. Saa ile nataka tu kitu kutoka kwao.
But hakuna time wewe wa call ku check up?
Iko.
Na time wewe uliza vile mother yuko ukiwa call?
Eh, sina juanga tu wako.
Mom. Ulikuwa unataka mtu wako kutani kama sio story huyo mzae. Dream gani ulikuwa nayo juu ya mtu huyu?
Aishi poa na maisha tu poa yake.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.